Kwani kuna tatizo? Namwona baba yako anapita, anaenda, anakuja, ananichungulia. Kuna tatizo Helen? Hebu niambie usije ukakuta nikashushwa ndevu sasa hivi na huyo mzee wako. Eh? Kama hataki kuniona hapa niambie. Mimi John niondoke. Unajua kabisa mimi nakupenda Abi, lakini sitaki kifo. Na huyu mzee wako anavyoonekana, anaonekana kama mtu ambaye amezoea kushika masimesime. Asije akanikata mimi hapa. Abi, niambie baba yako anasemaje? Amekubali penzi letu? Amekubali tuweze kuoana? Kama hajakubali hamna shida, labda kuna mtu amekutengenezea wewe kwa ajili yake. Lakini tunaweza tukaishi hivyo hivyo bila ndoa, ama tukaishi tukatafuta marafiki tukafunga ile ndoa ya haraka haraka ya sisi wawili eh? Tukishapata watoto, huyo baba yako atakubali tu, hatakuwa na jingine la kuweza kusema ha?
John hawezi kukufanya chochote, lakini baba yangu mimi simuelewi. Wazazi wengine watoto wao wakija wakiwaambia kwamba wanataka kuolewa wanakuwa na furaha na tabasamu tele, lakini mimi kwangu imekuwa tofauti. Baba anasema kwamba nakujua, nimejuana na wewe siku chache tu, nawezaje kukubali kuolewa na wewe? Je, ukinifanya kitu kibaya? Je, kama unataka kunifanyia kitu ambacho sio cha kawaida? Hicho ndo baba haelewi. Ndo maana sasa unaniona nimekaa hapa kama yani sielewi hata nifanyeje, lakini ndo hivyo baba amesema. Kwa hiyo John, kama unataka kunioa, hebu nenda labda kajaribu kuzungumza naye. Hawezi kukufanya kitu chochote. Namjua baba yangu, hana hizo silaha unazosema. Hebu jaribu, akikataa tutafanya maamuzi.
Abi, kama baba yako ameweza kukukataa wewe ambaye anakujua miaka yote, mimi mtu tu ambaye nimetoka huko anaweza akanielewa? Au ananiona kama nimekaa kitapeli? Ama roho yake inamuonyesha kwamba mimi sina pesa, sina chochote? Ama ni kwa sababu tumekuja na basi, hatuna gari ya kuja nayo? Kwa sababu wazee wengi najua wanapenda pesa, na mimi John hapa nilipo sijajaliwa hizo pesa za hivyo. Lakini tukimfukuza yule mwanamke kama ambavyo unajua, pesa tutakuwa nayo. Huyu mzazi wako hana haja ya kuogopa kwamba eti nitakulisha nini. Samahani, niliyasikia hayo maneno. Nitakulisha nini? Nitakuvalishaje? Je, nitakutunza? Nitakutunza kwa kile ambacho nitakuwa nacho. Na nimeshakwambia kabisa Abi, na wewe unaelewa. Na tunafanya mpango wa kumfukuza ule mwanamke pamoja, tumfanye makasiriko mpaka aondoke. Sio ni sababu ya sisi kuumiza vichwa hivi.
Jinsi ambavyo Maua nitamteketeza Chris pamoja na familia yake, hatoamini katika maisha yake. Chris ananipeleka mimi kwenda kutibiwa kichaa, wakati yeye ndo amenisababishia ukichaa. Chris anauza nyumba, ananiacha katika nyumba ambayo anajua kabisa inakuja kununuliwa. Ina maana alitaka Maua nipate shida. Sasa Chris itabidi ajue kwamba Maua mimi ni mwanamke ambaye najitambua na nitammaliza. Asifanye mchezo na mimi kabisa, kwa sababu sitompata nafasi kidogo ya kupumua. Nitampiga tukio tukio, yeye Blessing, huyo Sara pamoja na mtoto wao. Lazima nimmalize, lazima niangamize. Hata nikienda gerezani sitojali, nimeshatimiza la kwangu. Yeye ni nani? Haiwezekani niishi katika mateso kwa ajili ya hawa punda mbili hata mara moja.
Wewe, chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi? We kifuko cha simenti, unakuja unakaa nyumbani kwako. Si nimeshakwambia wewe ni mfanyakazi? Tokea ukatae kuondoka hapa nyumbani, utafanya kila kitu ninachokitaka, na chakula utatafuta na kukileta ili nipate chakula. Sitaki kuumiza akili yangu, kwa sababu unakaa tu bure, yani unajitandaza bure huko hapo. Yani umekaa sebuleni kwangu unaharibu makochi, umeakalia, umeabinyiza. Hivyo una akili timamu kweli? Unafikiri hii nyumba ilijengwa uje ukae wewe ustarehe? Eh? Unafikiri nilikuwekea sehemu ya wewe kuja kukaa na kutandaza hiyo miguu yako kama virungu vya kumchapia mchawi? Nikuulize tu wewe mwanamke, ni nini ambacho unanitafuta? Nimeshakwambia wewe utacheza jikoni. Jikoni ndo sehemu yako na kule nje.
Hapa sebleni na chumbani kwangu sitaki kukuona. Una nuksi na mikosi.
Hata kama umenichoka kiasi gani, hata kama umenichoka kiasi gani, eh? Mimi sio wa kunitukana matusi kama hayo. Nipike chakula. Kwa chakula gani ulichokileta? Kwa chakula gani ulichokileta? Unategemea nikatafute wapi? Nikadange ndo nipate chakula? We bwana, sikiliza nikwambie, wacha kunitukana matusi ya reja reja wewe. Hakuna chakula chochote ambacho nilichopika, na unaweza ukaamua kitu chochote. Nakalia makochi. Makochi gani? Eh? Makochi gani? Mkiitwa wenye makochi na nyie mtatoka. Bwana sikiliza nikwambie tena, usinipandishe kichani, nitakuwekea sumu wewe nikumalize. Usinitafutie kwenda gerezani mimi. Umesikia? Nenda na mambo yako. Tena usinizoee kabisa hata mara moja. Umesikia we bwana? Maanake naona kila wakati unanipanda kichwani, unanipandia kichwani. Hata kama unipendi, lakini ulikubali kuishi na mimi, ni mke wako bado. Yaani unanipiga mimi, unanipiga mimi. Yaani umesubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi Zuena. Zuena, leo nimepigwa. Eh? Unilishi, univishi, unanisimanga na bado kunipiga, unanipiga. Nirudishe nyumbani kwetu. Nirudishe nyumbani kwetu, unasema. Nimesema nirudishe nyumbani kwetu. Eh? We bwana, mbona unakuwa na tabia mbaya? Mjomba wangu alipokuja hapa ungemwambia aweze kuondoka na mimi, sio kunipiga na kuninyanyasa. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa sababu sina ulimi wa kuweza kuzungumza. Sina ulimi wa kuweza kuzungumza na wewe. Eti huyo mke wako angekuwepo hapa, angekuwa anakusaidia hayo mambo ambayo unayataka, angekuwa anakusaidia, lakini hayupo. Unanipiga. Ngoja nitaenda kushtaki serikali, nitaenda kuiambia serikali.
Nahisi sijakupiga vizuri kwa sababu mdomo wako unaongea bila kufikiria. Hapa ni nyumbani kwangu mwanamke, na masharti ni ya kwangu. Nimwambie mjomba wako akuchukua, kwani huyo mjomba wako akuona kwamba hapa ukai vizuri mkaondoka naye? Huyo wewe mwenyewe ni kwamba hauna akili nzuri eh? Si unajitoa ufahamu. Sasa mimi nitakusaidia kuweka huo ufahamu vizuri ili uweze kuondoka. Nyinyi si wale wadangaji wa mjini, unafikiri sijui? Ukanivizia vizia kwa sababu uliniona kama mjinga vile, kama choko fulani hivi, ukaamua kuondoka na mimi. Sasa Sebastian, mimi nimefutwa tongotongo, ninaona na hakuna kitu chochote ambacho ninakiona kwako. Mwanamke kama wewe huna hata haya, yaani umekaa kabisa, yaani unanipigia kelele, huna hata aibu.
Chris, mbona umesema unataka kuja kuniona? Kuna tatizo gani? Na umesema ni haraka. Nimekuuliza katika simu lakini umeniambia unataka kuja kuzungumza nami. Hebu niambie ukweli. Ulipoenda shuleni, Ruth ulimkuta vema kabisa? Eh? Usikute anawabamiza wenzake, sema tu ndo hivyo, sipati taarifa kamili. Kama anawapiga wenzie, nijue. Mi najua namna gani ya kuweza kuongea na Ruthi. Ha? Eti kuna shida gani? Manake mpaka unasema ni jambo la dharura na haraka, ina maana kuna shida. Na sitaki unifiche kitu chochote kwa sababu Ruthi ni binti yangu. Kwa hiyo utakapoficha, ina maana utakuwa unamfichia kitu ambacho tungemkanya kingeweza kumsaidia zaidi. Watoto hawaruhusiwi kuwa wakatili kwa wenzao, wanaruhusiwa kuishi kwa upendo, kwa amani na pia mashirikiano.
Nakuelewa Mama Ruthi, lakini sio kuhusiana na swala la Ruthi. Hapana, ingekuwa ni tatizo la Ruthi, mbona ningekuambia kwa haraka? Kwa sababu unajua samaki huwa unatakiwa umkunje angali mbichi, akikauka akunjiki tena. Sio hayo yaliyonileta hapa. Hapa limenileta swala zima la Maua, mke wangu, aliyekuwa mke wangu. Limenileta hilo kwa sababu Maua ametoroka katika hospitali ya vichaa ambayo aliyokuwepo, na inavyoonekana Maua alikuwepo ni mzima, sema alikuwepo anaigiza kama ana kichaa ama anaumwa, na sijui ni kwa malengo yapi.
Anawezekana labda kuna kitu anataka kukitenda, ninavyomjua yule mwanamke, yawezekana kikawa kibaya. Ndio maana nimekuja nikwambie Mama Ruthi, tafadhali jilinde. Unapojilinda wewe, ni hata mtoto wako pia atakuwepo sehemu salama.
Nijilinde? Nijilinde vipi Chris? Mimi na Maua hatujawahi kuwa maadui, na wewe sio mume wangu, mimi sio mke wako. Wewe ni baba Ruthi na utabaki kuwa baba yake na Ruthi. Hakuna kitu ambacho kitabadilisha hilo. Kwa hiyo Maua mimi hawezi kunisumbua akili. Nashukuru lakini kwa kutujali mimi na mwanangu. Lakini kiukweli labda nimlinde Ruthi shuleni. Unajua anaweza labda akamfanyia kitu chochote mtoto kwa sababu ni mtoto wangu na wa kwako. Nashukuru kwa kuja kuniambia. Hapo labda unaweza ukamake a point. Lakini kwa mimi na Maua hapana. Maua ni mtu mdogo sana kwangu. Hawezi kunifanya kitu chochote. Nimepambana vita vingi sana katika hii dunia. Maua? No.
Mama Ruthi, kitu usichokielewa ni kwamba Maua amekuwa kama mwanamke ambaye amechanganyikiwa, na unaweza ukasema hivyo, lakini nikwambie tu ukweli ni kwamba Maua anakuonea wivu maisha uliokuwa nayo. Anaona kama umepata kila kitu na yeye amepoteza kila kitu. Kwa hiyo Mama Ruthi, jilinde tafadhali. Hilo ndo jambo tu ambalo nimekuja kukuambia, na kupiga simu kule shuleni kwa kina Ruthi ni jambo la msingi sana, kwa sababu hatujui, anaweza kama Maua anaweza akawanyanyasa watoto wake mwenyewe, anawezaje kuacha kumfanyia ubaya mtoto wa mwingine? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo Mama Ruthi, angalia hili jambo kwa jicho la tatu, na nakuomba ujilinde. Sawa basi, wacha mimi nikuache ufanye kazi zako.
Sawa. Nimekuelewa Baba Ruthi. Na nashukuru kwa kutujali tena mimi na mwanangu. Nami nikutakie uwe na siku njema, na mimi nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya, ikiwemo pia ni pamoja na kupiga simu shuleni kwa kina Ruthi ili waweze kumlinda mtoto wangu, kwa sababu Ruthi ni kila kitu katika maisha yangu. Amechukua nafasi kubwa, ananifanya niweze kupambana, ananifanya niweze kufikiria zaidi. Kwa hiyo usijali, tutajilinda. Tunashukuru. Hivi kwa nini nateseka? Wacha niende huko kwa dada Sara nikajue mbivu na mbichi, kama atakubali kuniajiri. Kwa nini nateseka hivi huko mtaani wakati nina mtu ambaye anaweza akanisaidia? Mimi na dada Sara hatujawahi kugombana katika kitu chochote. Sielewi kwa nini niteseke. Yawezekana labda jinsi ya kuwasiliana naye ndo ngumu. Wacha niende nikajue huko huko. Kama atanifukuza sawa, kutokana na yale mamangu aliyoyafanya, tunakubali kupokea mzigo wa adhabu kutokana na zile dhambi mamangu alizozifanya. Lakini kama dada Sara ataelewa kwamba sisi hapa sio wahusika na atakubali kutusamehe, nitashukuru Mungu. Jamani, jua linawaka eti mtaani ni kugumu. Yaani jamani, mimi Samira, nini tena nimekutana nao? Huyo Bosco ananuka. Yesu, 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 Yesu. Huyu babu ana matatizo gani jamani? Ni vitu gani baba amevihifadhi huko? Samira, nimeshakutana na vitu katika hii dunia, katika hii dunia. Yesu, hii nani ataniambia sijawahi kuona kitu? Nimeona. Mzee ananuka jamani. Mzee ananuka vibaya. Yaani mzee ananuka vibaya, sijawahi kuona. Huyu mzee. Jamani, hata kama ndo mume, ye, sio mume huyu. Hata kama ni shida, sasa nitaenda wapi? Nitavumilia uvuto, nitakuwa naingia sijui na plastiki, sijui niweke mana. Oh, katiledi, mwendo wa mada, katiledi, mwendo wa mada, katiledi.
Jamani, jamani, maisha huko yamekuwa magumu kama kitu gani yani? Yaani hata nikitafuta kitu cha kula kweli kinanipiga chenga. Ei. Ah, na mchumba mwenyewe hata sipati. Yaani nikipata leo anaondoka. Sijui kinachomtisha kinyago ama wanatishika na vitu gani. Yaani katilaidi. Hey. Ah, yaani tokea nipate yule nguvu za mamba, sijui alikunywa nini, sijui konyogi, sijui pomoni, sijui kitu gani. Oh my God, hali ilikuwa ni ngumu, tena ngumu kweli kweli jamani. Katiredi mwendo wa mada, katiredi mwendo wa mada. Ama nimfuate Mafrunye? Ila Mafrunye anaweza kankata kiuno bure. Sasa lakini ule mtoto mdogo, angekuwa mzee kidogo ningevumilia.
Afande tusaidie, mwenzetu ametutoka. Afande tusaidie, walikuwa wanauga. Afande ingia ndani,